Hiyo nitawalikeni msimame. Yule ambaye anaheshima kwa neno la Mungu anaweza akasimame, na yule ambaye anaona yeye iko juu ya Mungu kaa chini tu, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Haleluya.
Amen.
Ni Mwanzo sura ya 2 na vesi ya 16. Mwanzo sura ya 2 na vesi ya 16. Mzee tusomee hapo.
Mwanzo 2:16.
Aha.
Biblia inasema hivi:
Aha.
Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Aha.
Niendelee 17.
Waweza kula walakini 17.
Waweza kula matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Okay.
Amen.
Amen. Unaweza kuombea. Ombea neno.
Amen. Amen. Chamwene ombe twakanya lunge tata itosanganya hano lumbakabolelelo bikambo ilachelela hano byose bija onyana lobika mwasitani boto wanja kule lobe chini mpya sona to wanja kule na mpya ngene to wanja kule bino mwene ombobe ambiakile mima to wakocha yobe enwa etoma una tata untwaleje ummemanya makala bantema wahahala ini botabewe iyo shitende hao obobe mtema iyo tende.
Haleluya.
Amen, amen.
Munifate vizuri sababu nitazungumza na Biblia. Haleluya.
Hiyo ni amina.
Sasa kuna kitu moja ambacho kinasumbua ulimwengu leo. Nitakachozungumza ni kwamba ugonjwa gani unaoua sana? Bole bolwa chibeni bomo ya kanamanga. Haleluya.
Amen, amen.
Hii swali niliendea daktari hapa kwa MSF. Nikamuuliza daktari, niambie ni ugonjwa gani unaoua sana? Daktari kwa akili zao za ulimwengu akasema, akaangalia, aseme ugonjwa unaoua sana ulimwenguni kote ni cardiopathy, ni ugonjwa wa moyo. Akasema lakini hapa Baraka hapa ugonjwa unaoua sana kwa watoto ni paludisme. Ndo nini mganga bwana? Paludisme ndo malaria.
Malaria.
Haleluya.
Amen, amen.
Akaniambia hivyo, na ukienda hata ku Google uulize la maladie la plus meurtrière, utakuta ni ugonjwa wa moyo. Yaani ugonjwa unaoua sana kwa madaktari wa ulimwengu wamesema ya kwamba ni ugonjwa wa moyo. Lakini kuna daktari huyu mkuu wa madaktari wote, nikaenda kumuuliza.
Moya. Amen.
Nilimuuliza, haleluya,
Amen. Amen, amen, amen.
nilienda kuuliza daktari wa madaktari, sababu hapa kama tuko hapa kuna mtu ambaye ametuweka hapa.
Amen, amen, amen. So, hallelujah. Amen.
Sasa wanadamu katika ujanja wao wanajua kama vile wao washajua zaidi ya Mungu.
Yebobe.
Haleluya.
Amen, amen.
Nikamgonga. Bwana daktari wa madaktari, ugonjwa unaoua sana ni ugonjwa upi? Haleluya.
Amen, amen.
Daktari alinijibia. Kuna maneno ambayo daktari alinijibia. Daktari wa madaktari ambaye ni Mungu.
Amen.
Na Mungu ni katika neno lake. Si mnaamini hivyo?
Amen, amen.
Mungu yuko katika neno
Lake ni amina.
Nikamuuliza sasa ni ugonjwa, mbona wadaktari wa ulimwengu wameprove ke magonjwa ambayo inaua sana ni ugonjwa wa moyo. Sasa wewe daktari wa madaktari unasemaje? Bwana Mungu akaleta jibu. Akasema hivi. Si tulisoma hapa katika Mwanzo sura hii ya 2 na versi ya 16 na hadi 17. Mungu alipomfanya mwanadamu Adamu na Eva akawaweka katika shamba la Eden.
Amen, amen.
Mwiyanemu. Katika shamba la Eden mulikuwa matunda ya kula. Mungu akawaambia matunda yote hii mnaweza mkale.
Hallelujah.
Sawa. Okay. Lakini haleluya, siku mtakapokula tunda la kujua ujuzi na mabaya,
Amen, amen.
Na mema, yaani lile tunda la kujua mema na mabaya, siku mtakapokula, Mungu akaapa. Hakika Mungu anaapa, Adamu wako anasikia, Eva anasikia, Mungu anawahakikishia, hakika siku mtakapokula, hakika mtakufa. Babile mndalo lolo lobo lo mupikila mu miziki. Sasa Adamu alikuwa na uwezo hata ya kugusa simba ile. Asimba vile kalolo na simba ya ana. Na kuambia chui kuya, inakuya. Haikukuwa na uwezo wa kumla.
Bob. Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Hata hii himbo haikukuwa na uwezo wa kumuuma. Yaani mochwani pika pika Adamu miziki no. Adamu anaanza kucheza. Anaanza kucheza. Haleluya. Lakini Mungu kila wakati alikuwa anafika jioni anawaambia Adamu, naam Bwana, uko wapi? Niko hapa. Matunda yote waweza kula, lakini tunda la kujua mema na mabaya, hakika utakapokula utakufa.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Na Adamu yule mke wake alipokuwa katika shamba la Eden, mwanaume nyoka akaja, kola kola kola.
Hallelujah.
Hati Mungu aliwaambia eti matunda yote mwaweza kula. Akasema Mungu amesema ya kwamba matunda haya tunaweza kula, lakini lile tunda la kujua mema na mabaya tutakapokula hakika tutakufa. Yeah. Ocho mungamo ochimbe leta. Daktari amesema hivyo. Hapana. Mkikula mtakuwa sawa sawa na yeye. Mwanamke akastuka. Kumbe tuna lile tunda. Tuwaite Mungu. Le anta ngope mai. Yeba. Abula. Itunda ibilele bino. Sitalisema lile tunda ha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Shole tenda, shole tenda.
Leta dawa.
Shole tenda.
Leta dawa.
Haleluya.
Amen, amen.
Mkatana wana wa Abrahamu, bamutuwesha bono makanisa bono wa siku za mwisho. Ni siku za mwisho. Haleluya.
Amen.
Neno hili.
Amen.
Haleluya.
Ubarikiwe.
Mwanamke alipokula lile tunda akampa mme wake, na pale pale Mungu akajua.
Haleluya. Ndio. Ah.
Na hapo hapo kichwa kikaanza kuuma. Sema amen.
Amen, amen, amen.
Na tumbo ikaanza kuuma. Na ugomvi ukaingia.
Amen.
Si mnajua ugomvi uliokuwepo? Na mauaji yakakuwa.
Amen.
Mauaji gani? Ya Kaini na Abel.
Kaini na Abeli.
Na
Eski ilikuwa mbele Adamu hajafanya dhambi?
Bob.
Mbele.
Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Msikilize. Sasa mauti ilitoka wapi?
Amen.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Mauti,
Sasa mauti ilitoka wapi? Si ni mshahara wa nini?
mshahara wa dhambi.
Soma Yakobo 1:5 pale. Uko na Kifaransa? Ya. Na mwingine afungue. Fungua Isaya 24 6 4 6. 24 6 4 6.
24
Nataka muwe chapo chapo mfungue Biblia.
24 4 à 6.
Rome 5:12.
Dunia inakauka na kunyauka
Dunia inakauka na
na kunyauka. Ulimwengu unafadhaika na kunyauka.
Ulimwengu unafadhaika na kunyauka.
Mbingu zinafadhaika pamoja na dunia.
Mbingu zinafadhaika pamoja na dunia.
Watu wameitia najisi dunia,
Watu wameitia najisi dunia.
maana wamezivunja sheria za Mungu,
Kweli.
wamezikeuka kanuni zake,
Wamezikeuka kanuni zake.
wamelivunja agano lake la milele.
Wamevunja agano lake la milele.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo laana.
laana inaitokomeza dunia,
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Laana inaitokomeza dunia. Twende mpaka sisi.
wakazi wake wanateseka kwa makosa yao.
Jibe tu babo. Jibe tu babo. Tunateseka kwa makosa yetu.
Wakazi wa dunia wamepungua, ni watu wachache tu waliosalia. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Mnasikia hapo?
Walipokuwa katika shamba la Edeni wasingetenda dhambi, walikuwa sawa tu, walikuwa wanazurura mule mshamba la Edeni. Lakini tu walipokula lile tunda ambalo walikatazwa na Mungu wasile, mauti ikaingia. Haleluya!
Amen.
Na ikiwa leo tunakufa ni dhambi. Haleluya!
Amen.
Na ikiwa leo magonjwa ni mengi ni dhambi.
Amen.
Kwa nini unajiuliza uliza mpaka wa yebe tuwa wamanga bino? No, bato wamo wamanga lo mpaka lwa yeye sambe.
Amen.
Na kizazi hiki, haleluya, katika vizazi vyote, kizazi ambacho kimetabiriwa, kizazi kibaya sana na kiovu sana ni hiki.
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Kama kuna watoto wakorofi katika vizazi vingine, leo kuna watoto wakorofi zaidi. Haleluya!
Amina.
Wavulana wetu kwa sasa ni watu wabaya zaidi. Haleluya!
Amen.
Wasichana wetu kwa sasa ni watu wabaya zaidi, sababu ni kizazi kibaya na kizazi kiovu. Haleluya!
Amen. Amen.
Walevi tulio nao hivi, uangalie wa vijana jinsi wanavyolewa. Haleluya!
Amen.
Wanavyoiba ni wengi sana. Haleluya!
Ndio.
Washungani la kita alwala. No! Haleluya!
Amen. Amen.
Ni maovu ambayo inaendelea kuzidi katika ulimwengu. Haleluya!
Amen. Amen.
Leo watu. Haleluya! Wanatembea na makiri mfuko hivi. Makiri.
Ndio.
Neso masa na wota ole temso chiwemo.
Ndio.
Haleluya!
Huruma.
Makiri mfuko leo kusha kuwa Dubai. Nilishtuka kusikia kusha kuwa ingine pombe Dubai.
Bye.
Dubai.
Bokoko.
Haleluya!
Ndio.
Haleluya!
Amen. Amen.
Maisha yangu mbakalwa miwechele manga, miwechele manga. Ele manga tawo mwana vile ese. Haleluya!
Amen. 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 Amen.
Wasichana, mtoto wako anatoka mwako.
Ndio.
Kajipe kaumu. Tena kapasula huku. Anapotembea huku hivi, mapaja yote wazi. Na hivi.
Huruma.
Haleluya! Sasa wewe mzazi unamwambia unapende koma shetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen. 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 Amen.
Uko mzazi ama uko mzazi? Uko mzazi. Hauko mzazi, uko mzazi.
Ubarikiwe.
Ole nshile. Haleluya! Toshika twatenda byose.
Ndio.
Tosapola.
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Uko mzazi weye, mtoto wako anatoka mwako, kashipe kaumu, pasula ya umu, na hii miendo hii ya visigino virefu hivi.
Ebope. Amen. Ndio.
Sasa kitu cha mshangao, mzazi tena anaambia mtoto unapende eh?
Mzazi. Yeah.
Mtoto anasema merci mama, na huyu anaenda kukwaya na baba pastor kukwaya bako bamomona.
Ndio.
Haleluya!
Roma.
Unaona jipe inabana sana mpaka unaangalia hata nguo ya ndani inaonekana, lakini unasema eti ndio kizungu.
Ndio. Ebo.
Ni ujinga na upumbavu.
Amen.
Na wewe mzazi, siku ya hukumu utawajibika hakika.
Amen. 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 Amen.
Pale pale anakufa.
Amen.
Habari lake la longe meshi.
Ebo pe.